KTN News.
Turejelee mtazamaji taarifa hii ya awali, na ni kwamba katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, vijana walijumuika katika misa ya kuwakumbuka wenzao waliofariki wakati wa maandamano. Mwanahabari wetu Vera Mura alijumuika nao na kurejea na taarifa ifuatayo.
Saa 7 mchana vijana waliwasili katika kanisa la Holy Family Basilica Nairobi kuheshimu mwaliko wao wa kusherehekea misa ya kuwakumbuka wapendwa wao waliofariki wakati wa maandamano ya hivi majuzi ya kupinga serikali na kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Kila mmoja akipewa rozari na ua. Walivalia rangi za bendera ya Kenya, kijani, nyekundu, nyeusi na nyeupe, kuashiria vita vyao vya kutaka uongozi bora nchini.
The reason we are giving out rosaries, we also giving flags and also roses, is to symbolize our love and passion for the young people who have been part of the ongoing demos saying the government needs to listen to them, the government needs to listen to the voice of the young people, the government needs to not be there up there, but come down to the young people who have various issues. The roses basically represent the lives of the young people who have been lost across the few days during the demos. And also we want to pray for them using our rosaries.
Mmoja baada ya mwingine walichukua muda kuandika ujumbe kwenye bango nyeupe nje ya kanisa. Ni dhahiri ajenda ilikuwa imepinda kutoka kwa kupinga mswada wa fedha hadi sehemu mpya ya Ruto must go, maana kupitia kwa bango hili semi hii yenye alama ya reli ilitanda. Bila kusahau kuandika majina ya wenzao waliopoteza maisha wakati wa maandamano. Hatimaye ulikuwa wakati wa kuidhinisha misa iliongozwa na Askofu Msaidizi Simon na kuhudhuriwa na Askofu Mkuu Philip Anyola. Zaidi ya vijana 2000 walikuwa wamewasili kuhudhuria misa. Ilidhihirika kuwa hili lilikuwa ni swala la vijana. Kuanzia kwaya iliongoza ibada hadi kwa vijana waliocheza densi. Askofu Simon aliongoza misa ya kizazi cha Gen Z katika kuwaombea watu 51 waliopoteza maisha na zaidi ya watu 300 wanaouguza majeraha mbalimbali, bila kusahau amani na uongozi wa taifa. Kwa takriban dakika 5 vijana waliendelea kuimba huku wakinyanyua bango hizo na maua waridi waliochukua mapema. Kisha kiongozi wa vijana wa jimbo la Nairobi alichukua fursa hii kuzungumza kwa niaba ya umma na kuweka wazi madai ambayo vijana wanataka kuwasilishwa. Hii ndo ilikuwa funga kazi kwa siku hii ya kuwakumbuka waliopoteza maisha kwenye maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.